Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2020, siku ya Jumanne. Katika siku hii ya leo, Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya upendo. Somo letu leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 43 hadi aya 48. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ni siku ambayo Mama Kanisa anatufundisha juu ya upendo, na injili yetu ya leo Bwana wetu Yesu Kristo anaanza na fundisho kuhusu maadui. Kumpenda jirani na kumchukia adui yako ni mafundisho tunayoyapata kutoka Agano la Kale, rejea kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 ya 18, ambayo maandiko yanasema, usilipize kisasi wala usiwaonee kinyongo wana wa kabila lako, umpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Katika kifungu hicho cha Agano la Kale, Bwana wetu Yesu Kristo anatumia maneno umpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe kufupisha sheria ya Musa. Katika mazingira yetu, jirani ni yule anayetoka katika kabila la mtu mwenyewe. Lakini katika Injili ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anapanua maana ya neno jirani kwa watu wote, ikiwajumuisha hata maadui. Yesu anavunja mipaka yote. Mfano wa upendo kumbakumba anaopendekeza kwetu ni upendo ule sawa na baba ambaye hafanyi tofauti kati ya watoto kwa vile wote ni watoto wake. Maelekeo ya kisasa katika siasa za Kiafrika imeongeza migawanyiko na migogoro ya kimakundi, na hivi kupelekea watu kugawanyika sana na kutengeneza makundi, na hivi kuwa na marafiki na kwa upande mwingine kuwa na maadui. Na sasa Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo anatuasa leo kuwa jirani yako sio swala la yule ndugu yako au jirani yako, sio tu yule mnayepakana naye, yaani sio yule wa mashariki au magharibi au kaskazini au kusini mwa makazi yako. Jirani ni mtu yeyote yule, awe rafiki au adui, ni jirani yako, katika msingi wa kwamba wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Fundisho la Bwana wetu Yesu Kristo kuhusu kumpenda adui ni moja la fundisho ambalo linamgusa mpaka mwandishi mmoja wa Kiyahudi ambaye anakiri kuwa moja tofauti kubwa ya mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo na walimu wengine wa sheria ni hili swala la kumpenda adui. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kuwa upendo usiogawanyika ndio ambao una uwezo wa kumaliza kila ugomvi. Upendo ndio unaweza kumaliza vita vyote vinavyopigwa duniani. Upendo kwa jirani na kwa adui ndio unaoweza kufunga viwanda vya silaha, ndio ambao unaweza kuwanyima kazi mahakimu, polisi na askari wote. Unaweza kufunga magereza yote na magari ya vita kutumika kuzolea takataka. Ni kwa upendo thabiti tu ndio ambao unaweza kuwaondoa akina mama wanyonge wote wanaonewa na wanaume wanaoendesha mfumo dume na wengine wote wanaojivunia ubabe. Wapendwa katika Kristo, upendo ambao Bwana wetu Yesu Kristo anatuasa tuwe nao ni upendo ambao unatudai kupenda pasipo na ubaguzi. Inatupasa kumwiga Mungu na tufanye afanyavyo yeye. Yeye ni mkamilifu na anatupenda wote. Kushuhudia upendo wake usio na ubaguzi, tazama jinsi anavyotunyeshea mvua yake wanadamu wote, wema kwa wabaya.
Ukipenda kwa ubaguzi, ujue katika siku ya kifo au ya mwisho utaulizwa kuhusu kutimiza mapendo yasiyo na ubaguzi. Utaulizwa, je, uliwapa chakula wenye njaa? Je, uliwapa maji ya kunywa wenye kiu? Je, uliwakaribisha wageni? Je, uliwavika walio uchi? Je, uliwatazama wagonjwa? Je, uliwatembelea wafungwa? Je, uliwazika wafu? Na maswali mengine yatakayohusu jinsi ulivyomjali jirani, ukijiepusha na kumtendea ubaya kama wawizi, uasherati, usengenyi na mauaji. Ndugu zangu, wengi tunawapa chakula wenye nacho tukiwaacha wenye njaa halisi. Wengine tunawapa maji ya kunywa wasio na kiu huku tukiwaacha wenye kiu halisi. Wengine tunawakaribisha wajuani wetu na sio wageni. Wengine tunawaalika matajiri na sio walio uchi kweli kweli. Wengine tunawatazama rafiki zetu na walio na afya na sio wagonjwa walio taabuni. Wengine tunawatembelea waadilifu tu na watu wenye nafasi katika majumba ya gharama na sio wafungwa. Na hatimaye si haba sisi tunaowapiga chenga maiti, kwa vile sasa hawatuoni tena, na hivi hatutoshiriki hata mazishi yao. Vivyo hivyo kuhusu mema mengine. Wengine tunawatendea wema wale tunaowajua tu. Basi upendo ambao Yesu anatutaka tuwe nao ni upendo ambao unamdai mtu asiwe na nia moja nje, wakati moyoni mna nia tofauti kabisa. Mwisho, wapendwa katika Kristo, tumwombe Mungu atujalie uwezo wa kuwapenda wanadamu wote pasipo ubaguzi. Tuondoe mipaka yote katika upendo na hivi kuiona sura ya binadamu mwenzako kwa mfano wa sura ya Mwenyezi Mungu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Cuthbert Christopher ya Mawasa wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Nasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Nasoma mwaka wa kwanza wa Tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.